Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni DJ 7 Worldwide, mmoja kati ya ma DJ ambao ameshawahi kufanya kazi na Konde Boy kwa muda mrefu tokea ni kama miaka 6 hivi sasa hivi. DJ 7 alikuwa anafanya kazi na Konde and then mwaka huu hapa ndio ameacha kabisa rasmi kufanya kazi na Harmonize mnamo Disemba mwaka 2023 mpaka mwaka huu hapa Januari 2024, Seven ametangaza kwamba afanye tena kazi na Harmonize, na sababu inajulikana kwa sababu hii ni moja kati ya vitu ambavyo tumeshavizungumza sana hapa Trend TV na ni vitu ambavyo vina trend sana huko mitandaoni. Ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba sababu ya Seven kugombana na Harmonize bwana ni mwanamke. Yani Seven bwana roho inamuuma baada ya kuona kwamba Konde ameanza kudate na POSHY Queen, ambapo inafahamika kwamba Seven alikuwa anampenda sana POSHY Queen, lakini ndio hivyo tena mwanamke amempenda Harmonize na Harmonize sasa hivi yuko naye. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na hii imeibua mjadala mzito, ugomvi mkubwa kiasi kwamba mpaka Seven akaamua ku resign, yani kuacha kufanya kazi na Harmonize, yani kuacha kazi ambayo alikuwa anaifanya kwa takriban miaka 6 kama official DJ wa Konde Boy. So baada ya hayo yote ni kwamba Seven bwana kila siku anazidi kuonyesha kwamba anateseka either kwa posti au comment au interview ambazo amekuwa akizifanya, na hivi karibuni bwana amefanya interview nyingine, na katika hii interview ni kwamba Seven bwana ameweka wazi kwamba yeye na Harmonize wamekutana hivi karibuni huko gym. Baada ya haya yote kutokea na vitu vyote ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, ni kwamba hawaongei wala hawasalimiani. Yani Seven amefunguka kwamba amekutana na Konde Boy gym wakati wanafanya mazoezi, lakini hawaongei wala hawasalimiani. Hiyo ni moja kati ya interview ambayo ameifanya hivi karibuni pale East Africa Television na amefunguka hayo. Lakini pia vile vile akaulizwa swali kuhusiana na upande wa POSHY, je, vipi umemisi POSHY? Seven akakwepa hilo swali akasema kwamba hataki kumzungumzia kabisa POSHY, bora wazungumzie mambo mengine ya muziki wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nahisi kwamba ni kitu sahihi kwa watu kama hawa bwana mpaka sasa hivi kuto kuongea, yani wameamua mpaka kununiana. Wakikutana wazungumze, unahisi kwamba ni kitu kizuri au waweke vitu hivi vyote pembeni, maisha yaendelee? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tukawa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.